Tunamwambia kwamba jameni, tuko na eneo ingine ambayo inaitwa Mount Kenya East, mlima Mashariki, na tumeamua kama watu ambao wanaishi mlima Mashariki, sisi wote tutashika mkono serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na ikifika 2027 next year, sisi sote ambao tunaishi mlima Mashariki tutapigia Mheshimiwa William Ruto kura zetu zote. Hiyo tumeamua na tumeambia wewe Gachagua, ukitaka kukaa na watu yako wa kona hiyo ingine ya mlima, kaa na wao. Sisi tutatengeneza serikali tukiwa na Mheshimiwa William Ruto na tutapata maendeleo ili ambayo mumetunyang'anya na mumehakikisha kwamba hamtapea watu ya mlima Mashariki kutoka 1963 Kenyatta akiwa rais wa Kenya, Mwai Kibaki akiwa rais wa Kenya na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya, mukahakikisha kwamba maendeleo ya barabara haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya maji haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya stima haipatikani mlima Mashariki. Tumeungana kama watu ya mlima Mashariki kuhakikisha kwamba William Ruto ndiye atakuwa rais wa Kenya 2027 2032, kwa sababu William Ruto ametunuku heshima watu ya mlima Mashariki, heshima ambao hatujawahi pewa na mtu yoyote yule. Akatupatia kijana wetu Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Waende wasiende, wakae nyumbani wasikae, tunamwambia namna hii, wewe Gachagua, wewe umesema ati ya kwamba ile ambayo itafanyika Ol Kalou kesho kutwa ama ni kesho, utaki kujua. Hata sisi watu ya mlima Mashariki tunasema we don't care as far as the result of Ol Kalou are concerned. Sisi tumeamua kama watu ya mlima Mashariki, we don't care na tutaki kujua mambo ya mlima ya Ol Kalou itakuwa namna gani. Tutahakikisha ya kwamba sisi watu ya mlima Mashariki tutakanyanga wewe shingo, usahau usiwe na mahali ya kupumua. We will ensure you have no inroads as far as mlima Mashariki is concerned. Hiyo maneno yako hiyo, ukitaka ikae huko Wamunyoro ikae, lakini vile vile tunaambia viongozi wa kona hiyo ingine ya mlima, shikeni huyo mtu koo, akuwe ana mahali ya kupumua, akuwe ana mahali ya kupumua. Hawezi kuwa kila siku ni kukoroga rais, kiongozi wetu wa taifa ambaye anatia bidii kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya na taifa letu ya Kenya imesimama sawa sawa. So turudie, tumwambie tena, wewe Gachagua, wewe Wamunyoro, hiyo maneno yako ya kusema ati Ol Kalou unjui vile you don't care vile itaenda, even us watu ya mlima Mashariki we don't care vile Ol Kalou itaenda. Sisi tumejipanga kama watu ya mlima Mashariki, tuko tayari, we tuko chonjo, we are putting all institutions za mlima Mashariki moving forward. Hiyo miaka ambayo tumewashikilia miaka 63 tumewashikilia, mumetuchukua kama trela ya trakta, ati mkizunguka hivi trela inamwafuata. Hakuna wakati mlima Mashariki itawafuata tena. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Rais William Ruto ni two term, si two term? Rais William Ruto ni two term, si two term? Yes. Ama namna gani jameni? Watu ya fitina wakae nyumbani. Watu ya fitina wakae nyumbani. Kalonzo akae nyumbani. Matiang'i akae nyumbani. Gachagua akae nyumbani. Martha Karua akae nyumbani. Wote wakae nyumbani. Wote wakae nyumbani. Wamalwa akae nyumbani. Gachagua home. Gachagua, Gachagua home. Wamunyoro home. Wamunyoro home. Kalonzo home. Martha Karua home. Matiang'i home. Wamalwa home. Sifuna home. Wote home. Wakwende kabisa.
Si ndio hiyo jamani? Serikali imeleta mipango mingi ya maendeleo ambayo tunaweza hesabu kuanzia saa hii mpaka jioni, lakini wakati hiyo yote inafanyika, watu ya fitina wanawika, wanapiga kelele kila siku, wanapiga kelele kila siku. Unaweza dunisha rais vile unataka, unaweza mwita ile majina yote unataka, mwite Kasongo, sijui mwite nani, ita naibu wa rais Soprano, mwite ile jina yote ingine unataka meza esa. Lakini watu ya Bonde la Ufa, watu ya Pwani, watu ya Nyanza, watu ya Northeastern, watu ya Western wameamua ya kwamba kiongozi wetu wa taifa ambaye ataendelea 2027 mpaka 2032 sio mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo endelea kuitana majina, lakini wewe hauna chochote ambao umefanyia wananchi wa Kenya bila tu ukabila peke yake, ukabila peke yake. Lakini tunataka kukuelezea kwamba kwa hiyo mlima ambao unaongea kila siku kuhusu, kuna wengine ambao waongei lugha ya Kikuyu, na hawa ambao waongei hiyo lugha ya Kikuyu tumeshikana kama mlima mashariki na tumehakikisha ya kwamba tutaamuka mapema asubuhi kama watu ya mlima mashariki, ili barabara zetu iwekwe lami, ili tupate maji ya kutosha, ili tupate stima ya kutosha, ili watoto wetu professionals wapate kazi kubwa kubwa. Tutaamuka asubuhi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto ndiye ameshinda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, wakiwa wameshikana na Profesa Kithure Kindiki. Yeye ni profesa na rais ni daktari. Ama namna gani? Waendelee wasiendelee? Rais aendelee asiendelee? Rais William Ruto ni two term, si two term? Rais William Ruto ni two term, si two term? Kwa hivyo jameni, mimi nitafika pale na nataka nirudi tena na tena. Nataka nikuwe rafiki mkubwa ya watu ya Kericho County. Nataka nikuwe rafiki mkubwa wa watu ya Kericho County, ili nikifika hapa niwe nasema chamgee, chamgee, omne tuguru, omne tuguru, alafu naendelea na kikale namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, si ndio hiyo? Hiyo itawezekana kama nitakuwa rafiki wa watu ya Kericho. Ya mwisho ni kwamba mimi nataka niwaletee salamu mingi sana, salamu ya Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Mnapokea salamu ya Mheshimiwa Kithure Kindiki? Mnapokea salamu ya Mheshimiwa Kithure Kindiki? Hebu nione wale wanapokea, nione, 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 nione. Anasaidia rais vizuri, anatia bidii kuhakikisha kwamba anasaidia rais wetu kudhibiti serikali na kuhakikisha miradi ya maendeleo ya serikali kona yote ya taifa letu la Kenya inafanyika sawa sawa. Huyo ndiyo kiongozi, sio yule mwingine alikuwa mkora, alikuwa anaiba mali ya wajane, alikuwa na tisha wa mbunge, alikuwa ni anga kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais. Lazima na nyinyi mchukue vitambulisho, lazima na nyinyi mjiandikishe kama wapiga kura. Tunajua na tumemulika, kuna vijana wengi wa Kericho, vijana wengi wa Uasin Gishu, wa Bomet, wa Nandi, ambao wa Baringo, ambao hawajachukua vitambulisho, ambao hawajaandikisha kama wapiga kura. Kwa hivyo mimi nawaomba kama mtu ambaye anatia bidii kuhakikisha huyo mkora, huyo Gachagua hatapata nafasi, na sisi mtusaidie kuhakikisha ya kwamba mumejiandikisha kama wapiga kura na mumeamua kwa sauti moja, Rais William Ruto kijana wenu ndiye ataendelea kuwa Rais wa taifa letu la Kenya, na mtokee kwa wingi hiyo siku ikifika. Ama namna gani? Hapa hiyo ingine ya ungavana wa Kericho, sijui mbunge gani, sijui hiyo mtaweza karangana hapa, mkarangane mupate yule mtapata, si ndio? Lakini kwa kiongozi wa taifa jameni, kusikue na debate yoyote ati ya kwamba Rais William Ruto ndiye atafanya nini, ataendelea, si ndio hiyo jameni? Mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Cherorot pale bungeni. Huyu kiongozi anajituma, huyu kiongozi anapenda watu yake ya hii constituency, anawapenda, anaingia kwa maofisi ya serikali, anawafikiria, anajituma, anawajibika, na najua ni kiongozi sawasawa. Ikifika hii mwaka inayofika, mumwangalie kwa macho ya Yesu, mumwangalie kwa macho ya Yesu aweze kuendelea na kazi yake, si ndio jameni? Huyu ni mtu safi, huyu ni muungwana, ni muungwana. Mimi namjua, tumekuwa na yeye pale bungeni, na wakati nitoka bungeni nikakuwa waziri, anakuja kwa ofisi, na sio ofisi yangu peke yake, vile vile maofisi yale mengine ya serikali, na yale anaongea kuhusu ni watu yake ya Kipkelion, kila siku watu yake ya Kipkelion. Kwa hivyo tushike yeye mkono. Mimi najua ni kiongozi ambaye ako sawa sawa. Vile vile nitambue vijana wanataka mkate, nitambue vijana wanataka basi, na sio basi tu, wanataka basi ya Mercedes, na sio basi ya Mercedes tu, wanataka 72 seater ya Mercedes. Na nitambue school captain ameongea kama kiongozi, ameongea Kiingereza ingine hatari mwecheche, ameongea Kiingereza ingine mwecheche. Kwa hivyo juu tumesikia maneno ya basi, tutakaa chini na mbunge wenu tupange mpango sawasawa. Sisi kama serikali, Mheshimiwa William Ruto rais wetu, naibu wa rais wetu, mimi na viongozi wale wengine waweke pesa pale ili tuweze kununulia hawa vijana school bus ya Mercedes 72 seater. Kwa hivyo Mheshimiwa Cherorot, mimi nakuomba tukirudi Nairobi leo, kesho kutwa tukae chini tupange na turudi kuwaambia ni siku gani tutawaletea Mercedes bus. Vile vile wamenielezea kwamba wanataka wawe na running, inaitwa running resource center. Vile vile mheshimiwa, nataka tukae chini, uweke pesa kidogo ya CDF na sisi tutafute pesa ingine tukuongezee ili hiyo running resource center iweze kujengwa kwa hawa vijana ambao wanatia bidii, ambao 94% wameenda chuo kikuu. Lazima tuwaunge mkono, lazima tuwasupport sawa sawa. Ya mwisho, niko na 300,000 Kenya shilling ya mkate. Vile vile nimefanya hesabu. Kwa hivyo mkate ni 500,000. PS ametoa 100, mheshimiwa ametoa 100 na mimi nimetoa 3. Hiyo ni 500,000. Vile vile niko na 200,000 ya walimu. Kwa hivyo 300,000 ya mikate na walimu wasiguze, si ndio? Eh? Juu wako na yao 200,000, si ndio? Juu hata wao wametia bidii, wamefundisha hawa vijana sawa sawa. Nimeangalia ile kitabu nikaona woodwork ilikuwa na 11 point something mean score. Huyo mwalimu wa woodwork nasikia ameretire. Hata kama ameretire, Ako? Eh? BOM. Hao walimu wa Undwak hao nataka mheshimiwa tuwaangalie sawa sawa. Kama kuna BOM tuhakikishe hii. Very good. Tunajua ya kwamba TSC, Teacher Service Commission, imefanya advertisement. Kwa hivyo kijana apply na najua atapita interview because already amepita interview ya kutoa results, the best results in Londiani Secondary School. Undwak 11 point something mean grade. Pongezi sana. Si ndio hiyo jameni? Pongezi. Na chairman, sijui kama huyu mwalimu alipata kitu. Hakupata? Hakupata kitu? Kwa hivyo tufanye jambo. 30,000 Kenya shilling nitampea. So vile vile tunajua ya kwamba tuko na mwalimu mwingine wa business studies. Business studies. Mimi nilimulika hiyo kitabu nikaona business studies ndio inafuata mean score. Eh? Huyu si ameajiriwa na TSC? Alipata na chairman alimulika. Chairman, kwani ulikuwa unamulika akina nani? Wanataka top up. Ati kuna mwingine wa BM wa business studies. Ako wapi? Sasa tupange huyu aingie TSC. Juu ameshapita, ameshahakikisha kwamba watoto wamepita. Si interview yake amepita. Kwa hivyo akiapply, akienda interview, mimi najua atapatiwa kazi this month, next month August, ili aendelee kufundisha watoto vizuri. Na juu ya hiyo maneno hata yeye nitamulika na 30,000 huyu. Kwa hivyo wewe mtu yangu pale, panga hao walimu wawili ili wakae sawa sawa. Kwa hivyo jameni, mimi nasema ni asante sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki watu wa Londiani, watu wa Kipkelion, watu ya Kericho County. Mungu abariki taifa letu la Kenya. Mungu atubariki zote, na Mungu abariki rais wetu, kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana na msalimiane nyumbani. Asante.